Mlimani TV imeshuhudia zoezi hilo lililoanza mwezi huu likiendelea katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na kuzungumza na makamu mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa kipolisi wa Ilala ambaye anaeleza maendeleo ya zoezi hilo pamoja na lengo lake.
Zoezi limeanza vizuri na linaendelea vizuri, bado tupo kuanzia sasa hivi mpaka saa 10 jioni tutakuwepo hapa. Kwa hiyo tunawahimiza kwa wale ambao wengine hawajaja kukaguliwa waje wakaguliwe. Zoezi la kukagua ni halina faini, kwa hiyo unakaguliwa gari yako kama iko sawa utapewa stika, na kama inahitaji marekebisho utaambiwa urekebishe nini, alafu unarudi unapewa stika ya usalama barabarani. Lengo ni kuhakikisha maisha ya watu wetu barabarani yanakuwa salama kwa vyombo vya moto. Kwa hiyo tunawahimiza sana watu wasikae na vyombo vya moto bila kuja kukaguliwa.
Kwa upande wake, mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Ilala anasema kuwa zoezi hilo linaambatana na utoaji elimu ya usalama barabarani kwa ajili ya usalama wa wananchi, huku akisisitiza kuwa ukaguzi huu hauambatani na adhabu kwa wale ambao vyombo vyao vina kasoro.
Ukaguzi huu ambao utaendelea na elimu ya usalama barabarani, kuelekezana matakwa ya sheria, namna ambavyo wanatumia barabara kwa usalama wao na usalama wa watumiaji wengine wa barabara. Unaweza kuona barabara zetu ziko na magari mengi, lakini pia watumiaji wengine wa barabara watembea kwa miguu, kuna wanafunzi. Makundi haya yote yanahusika katika jambo hili ambalo tunalifanya leo. Kwanza tuna magari ya shule kama mnaweza kuyaona, tunayakagua kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakwenda mashuleni wakiwa salama. Ukaguzi huu hauambatani na adhabu, ni ukaguzi ambao unaambatana na elimu. Kwa hiyo wananchi tuwatake kwamba wasije wakaingia hofu, wakadhani wanakuja hapa ikibainika gari lake ni bovu, pengine kuna adhabu ambayo itakuwepo. Hapana.
Aidha, Mlimani TV imekutana na baadhi ya madereva wa mabasi na pikipiki ambao wanasema wamefaidika na zoezi hilo, huku wakihimiza madereva wenzao wajitokeze kwa ajili ya kufanya ukaguzi.
Hili zoezi mimi nimelipenda. Kwanza ni zuri na pia linatupa uzoefu mzuri, tutalijua kazi yetu ni ipi, na washauri madereva wenzangu, kama mkiitwa kwenye ukaguzi, onyesheni ushirikiano. Ushirikiano ni mzuri, sababu bila ushirikiano hakuna kitu chochote kinaweza kufanyika.
Zoezi ni zuri na inaendeshwa vizuri pia, tumeshukuru, tumehudumiwa kwa wakati, lakini pia kuna fursa mbalimbali za kuweza kutambua na kuelewa namna ya usalama barabarani, jinsi unavyotakiwa chombo chako kiwe kulingana na ubora wake na kulingana na aina ya barabara zetu. Lakini pia tumepewa ushauri mbalimbali kulingana na aina ya vyombo vyetu jinsi vinavyotakiwa kuwa.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, elimu kwanza.